Ndugu zanguni katika imani, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua wewe ukaenda kuhiji katika nyumba yake, lazima ujipambe na sifa kadhaa. Sifa ya kwanza, al-ikhlasu liwajhillah, uikusudie nyumba ya Mwenyezi Mungu, lengo na msingi ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'min, usiwe katika wale ambao ukishaenda haji ukirudi hutaki kuitwa kwa jina lingine, wataka kuitwa kwa alhaj fulani. Jina lako lazima mtu akikuita, ukisharudi ndege, ukishashuka Kenya, jambo la kwanza jina lishabadilishwa, huitwi fulani tena, huitwi babake fulani, waitwa alhaj fulani. Watu wakikuita kwa sababu walitaka wao, hiyo ni amri yao. Ama wewe uweke sharti, ukiandika barua, ukijiintroduce mbele ya watu, lazima useme mimi ni alhaj fulani. Hivyo sivyo hali ya mu'min. Ndugu katika imani, ikiwa umekusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu, lazima usome na ujue ahkamu ya hajj. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ahkamu na mwendo wa kufanya haji. Usitafute kutoka shekhe fulani au fulani, jiulize Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya vipi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajju almabrur haina malipo yoyote isipokuwa pepo ya Mwenyezi Mungu. Ni haji gani hiyo hajjul mabrur? Ni haji iliyofanana na haji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na natahadharisha yeyote anaenda katika hija asifate fatwa za watu ovyo ovyo, ama fatwa ya masheikh waliotoa sio sawa. Mwenyezi Mungu awasamehe. Baadhi ya ndugu zetu wanaoenda kufanya haji wanaotoka Kenya huenda na ihram yao wakavalia ihram katika airport ya Jeddah. Ukiuliza hivi si sawa, wasema shekhe fulani ametuambia hivyo si sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amejalia kila sehemu iko na miqati yake, akasema salawatu rabbi wasalamu alayhi hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna liman arada alhajj wal umra. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja miqat, na sisi miqati yetu ni miqati ya watu wa Yemen ya Lamlam. Unapokuwa pale ukishavaa nguo yako wasema labbaik allahumma umra, ama wasema labbaik allahumma hajja. Usidanganyike kwamba ukavalia mihram yako katika airport ya Jeddah. Lazima haji yako hiyo imefanana na haji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Muislamu, ikiwa waenda haji, tafuta marafiki wazuri, tafuta watu wema, usiambatane na watu ambao kila siku wakishatoka msikitini, wakishaswali maghrib, wasiokaa msikitini katika Masjidil Harami wakaleta dhikri na Qur'ani, wakawa ni wenye kuzunguka madukani. Usiwe pamoja na hawa, hawa watakupotezea wakati wao. Ndugu Muislamu, unapoenda kufanya haji, uwe ni mtu ambaye una hisia ya kwamba kila kitu ninachofanya Mwenyezi Mungu aridhia. Kuanzia wewe kutamka labbaik Allahumma labbaik, ewe Mola nimeitikia. Waitikia mwitiko wa nani? Waitikia mwito wa Nabillahi Ibrahim alipoita watu waadhim fi nnas, alipoinuka akasema, enyi watu njooni muhiji, Mwenyezi Mungu ana nyumba katika ardhi hii, njooni muikusudie nyumba yake. Ndugu Muislamu, unapokuwa katika Arafah, basi hapo ndo khairi. Hapo Mwenyezi Mungu amekuja mpaka mbingu ya kwanza. Mwenyezi Mungu ajifakhiri kwa malaika, asema waja wangu hao wamekuja kwangu. Ayuhal mu'min, neema gani umesimama mahali ambapo Mwenyezi Mungu anajifakhiri na wewe, Allah is proud of you. Ndugu Muislamu, ni neema gani kama hiyo? Kuwa na shuur kama haya ukikumbuka pia siku kama hii Mwenyezi Mungu huacha watu huru kutokana na moto wa Jahannam. Unaposimama pale, kumbuka kwamba wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu. Ayuhal mu'min, leo mimi ukija nyumbani kwangu ukiwa ni mgeni wangu nitakukirimu, kwa sababu mtu akiwa ni mkarimu aona haya mgeni aje nyumbani kwake, Arudi lihali hata maji hajapata. Fakaif, itakuwaje wewe ni mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa akramul akram. Wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa huwa akramul akramin, hakuna mkarimu kuliko Mwenyezi Mungu. Watoka pale Mwenyezi Mungu akufu afurahi na wewe. Mwenyezi Mungu asema man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayomi waladathu ummuh. Mwenyezi Mungu ni mkarimu na wewe ni mgeni wake, umekuja kwake, atakukirimu na Mwenyezi Mungu atajalia ukitoka pale hauna madhambi hata moja. Fahuwa alkarim, Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Watoka pale umefanya bidii, umekuja pale wamomba Mwenyezi Mungu kwa yale uliyofanya kabla hapo, na wamomba Mwenyezi Mungu akujalie umri wako uliobakia hiyo ni umri ya taa, ukikaa mbali na maasi. Muislamu unapoenda kuhiji usisahau kwamba wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu. Fanya bidii ufanye yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Kaa mbali na watu ambao wanakushughulisha na taa, watu ambao wanakushughulisha na khairi. Umeenda pale, basi angalau usitoke pale ila umesamehewa madhambi zako biidhnillah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim.